Poa imeisha kwenye poa, ngoja nikamtafute sasa atafurahi.
Aha! Tena bora nimekukuta. Hivi ni ujinga gani ambao umeandika humu? Eh? Wewe hujui kama mimi ni mke wa eti mke. Ni mume wa mtu. Eh?
We Temba, hebu ondoka hapa. Kakaangu ametoka hapa sasa hivi anaenda kukutafuta huko akupige. Cha kukwambia tu, ondoka. Kama unapenda maisha yako, ondoka.
Yaani nimekuja hapa kusuluhisha hili swala unaniambia niondoke. Kaka yako kitu gani? Wewe mimi namuogopa kaka yako? Eh? Mwambie muda wowote, saa yoyote zikiumana zimeumana. Mimi namuogopa.
Sasa sikie, zikiumana zikaumane huko, sio hapa. Basi ondoka uende kwako.
Siondoki. Tatu, ujinga ulioandika humu siwezi kuvumilia na siku moja. Wewe hujui kama mimi na mke? Tatu. Tatu. Tatu nakuita mara tatu. Umesikia? Sitaki ujinga ujirudie. Sawa? Maupumbavu ulioandika humu sitaki ajirudie tena.
Sasa umo kipi cha ajabu?
Ujui mimi na mke safi?
Ondoka tu, ametoka hapa na kutafuta akakupige.
Siondoki. Huyo si Chodo si kakako, mimi simuogopi na muda wote naweza kumfanya chochote. Mwambie nipo.
Ah.
Eh. Hakuna cha ngwa nini. Mimi namuogopa huyo kakako. Simuogopi. Onifanya ndo mwanaume sana. Si ndio? Ananitafuta ili iweje? Ananiweza? Mwambie aje. Yaani kama unamuogopa, muogope wewe dada yake. Anakuogopesha mwanamke. Wanaume acha tukuse. Acha tukuse wanaume sasa. Nini? Unanigusa gusa nini? Nishakwambia sikutaki na siwezi kukupenda. Niko na mke wangu Sophie. Na umwambie Chodo kabisa kwamba muda wote saa yote tutamalizana. Acha aone kama ananifanya na nini chochote sasa. Ah. Shikamoo kaka. Kaka shikamoo. Nilikuwa Eh? Sikata gita.
Tatu. Huyu ndio Temba.
Hamna.
Sina kuuliza wewe.
Sio mimi.
Sina kuuliza wewe.
Hey.
Nipe mali yangu.
Eh?
Nipe mali yangu. Kwa hiyo unakuja na gita hapo umesikia THT.
Hamna, lakini ni gita langu.
Wewe sana yako ya muziki.
Mziki.
Peleka ndani.
Ah, tatu. Hamna, usipeleke
Je, basi peleka ndani mali yangu hiyo gita hiyo.
peleka ndani, lakini ulitunze eti. Litunze ndani eti. Mlitunze vizuri gita langu eti.
Kwa hiyo ndio unamzuzua dadangu mimi anamkataa mwanangu Musa.
Mimi.
Wewe unaweza mgoi gani wewe? Wewe na wewe msamboi kweli wewe?
Mimi nimekuzuzua. Mimi sijamzuzua.
Kwa hiyo Temba mwanangu, yaani kijiji kizima hichi Chodo mtu.
Chodo, mimi nakujua tena vizuri baba.
Kwa hiyo umekosea nyumba unakuja kupenda.
Mimi sikujua kweli.
Leta hii barua.
Eh. Naona saa tatu. Umeona sasa?
Nakupenda. Eh?
Si ndio yeye ndo.
Unanipenda au sio?
Ehe, muona si ndikwambia. Mimi ndikwambia. Si umeona sasa? Matatizo anakuja kunitengenezea mimi.
Wa umbo hivi unachukulia vipi? Wewe unachukuliaje?
Usiniue, usiniue. Usiniue kweli kabisa. Wananitegemea wala kijiji mimi naimba.
Hapo unachukulia poa wewe.
Aya. Unaona tatu, unaona sasa? Kweli.
Kwani Msukuma wewe ni Msukuma.
Lakini hamna.
Msukuma wewe.
Mimi sio Msukuma, mimi Mswahili.
Mbona kandamiza maneno?
Ha?
Nyosha Kiswahili.
Mimi sio Msukuma kabisa.
Kiswahili ni Kibantu, thibitisha.
Ni Kibantu.
Umethibitisha mwongee.
Nimethibitisha.
Hivi unachukuliaje wewe mchizi bora unachukuliaje? Eh?
Nimeshathibitisha.
Thibitisha Kiswahili ni Kibantu.
Nimeshathibitisha ni Kibantu.
Doze. Doze. Simama. Sikiliza. Kistaarabu.
Ndio.
Kistaarabu.
Kistaarabu.
Kistaarabu. Si tatu. Na kukanya mara tatu.
Ndio.
Ukimwona tatu pita mara tatu tatu mbali.
Kabisa hata ipo.
Tatu tatu pita mbali, sawa? Na kuonya.
Ndio.
Nimemaliza. Takushara we. Wewe. Tatu njoo hapa.
Songee mara tatu kama jina lako tatu. Huwa nishamkanya. Nikuone sasa. Ukitoka hapa miguu yako nenda kwa Musa kamtake radhi, muombe msamaha na upige mara magoti mara tatu kama jina lako tatu. Tumeelewana? Songee mara tatu. Vipi mwanangu Musa?
Unyama kama kawa, au sio?
Chewa wa bila kuchoka. Wa zile zile tu mwanangu. Unajua tunaga shombovu.
Bwana, nipe habari kwanza.
Oa kuhusu tatu. Oa mpaka dakika hii tatu kashaeleweka. Kaambia ngoja ishi na mwanangu Musa. Wewe unatokaje na Temba ngosha ule? Pamea ni pingi, sio tatu tu. Unajua? Ati unauliza.
Kwa mambo yote
Oh, au nikupezeshe ni na wewe sasa hivi uniamini kama mimi sinaga shombo.
tusifike huko.
Oh, tunafikia huko sasa, ngoja nikusimulie kidogo tu. Akakashoti shoti au vipi? Oh, Temba salijichanganya babu. Ajikuta mwamba kuja maskani kwangu kaleta barua, si unajua?
Aha.
Akujua muda huo mimi nimetoka kumwelekeza tatu ngoja nikamtafute Temba. Wao nimeingia hadi maskani kwake hayupo. Kodi mtaani namkuta natamba anabwata ni maskani kwangu mimi nikasema ehe, si ndio huyo. Oh, nilimtembezea kipigo mwanangu.
Oa.
Oa. Ehe, paka sasa je napenda.
Mwanangu, hicho kwanza.
Ah, oa shemeji lake mwenyewe oa bila kuchoka hapo kwenyewe.
Mwanangu, hiyo nimekubali.
Oa Temba alipita afu mimi naligita nikazuia paka dakika hii gita lipo mtaani kwangu.
Oa.
Eh?
Unasema kweli?
Oa yule chizi mziki mimi nalitia moto lile tuone atapiga nini sasa vuvuzela au vipi?
Oa, maliza kabisa. Yani huyu jamaa anamchukia kinoma, yani hajui tu. Kwa sasa maelekezo kwa tatu yote kile kitu kimenyoka.
We. Oa niamini mimi. Yaani sasa hivi unamalizia tu pasi ya upendo. Mimi nishaseti michongo.
Ah!
Oa easy tu.
Yodo. Bwana, nimefurahi sana rafiki yangu. Yaani
Oa mimi wewe familia lazima nikupambanie. Yaani wewe ndio unaunga. Oa hivi Temba akiwa shemeji yangu mimi nitakula.
kabisa mwanangu. Oa. Mwana, mimi mwanangu hapa nina furaha kinoma.
Oa.
Kwanza kwa sasa hivi yuko wapi?
Au sio? Nani?
Tatu.
Tatu. Tatu katika hapa na pale sepele sepele kaenda kuemea hapo fyade hapo.
Wapi?
Sisi hapo sokoni tu hapo.
Kwa yuko sokoni?
Eh.
Oa. Mimi namfuata huko huko.
Oa, sema ukienda huko sasa ukimkuta na boya yoyote njoo chapu chapu niambie.
Haina noma. Soko maskani?
Nimuelekeze au vipi? Oa, unanikuta hapa. Tutamiti au vipi?
Haina noma.
Eh, baruza.
Kwa nini umekuja kwangu?
Kwa mimi siruhusiwi kuja hapa.
Sio kama huruhusiwi. Kumbuka kama wewe ni mke wa mtu, lakini pia sio makubaliano yetu.
Naelewa. Kilichonileta hapa nataka kujua hicho kimwanamke chako cha ajabu ajabu ulichokuwa nacho kule polini kilikuwa ni nani yako kwanza? Nataka nijue ni nani yako.
Mimi leo sijatoka hapa. Na ndani ya moyo wangu sina ridhaa ya kusimama na mwanamke mwingine yeyote popote isipokuwa mimi na wewe.
Ndani ya hizi siku mbili tatu ulikuwa na nani huko polini?
Mimi sijaenda polini kabisa.
Hivi unaelewa kuwa sio, yani ninavyomchiti mume wangu sio kwamba simpendi. Ila ni kwa sababu na wewe nakupenda, lakini mambo yako mimi siyaelewi. Yaani unanilinganisha na vimwanamke havieleweki, vya ajabu ajabu, vimtu vyenye hata vijajua kuoga.
Sofia, sikiliza, hapa tuko nje. Na wewe sikiliza, naomba hebu twende ndani, sikiliza.
Wewe usinishike, hujanijibu.
Naomba tuzungumze.
Bado hujanipa majibu sahihi.
Sawa, hapa tuko nje Sofia, ni hatarishi kwetu.
Nini?
Tuingie ndani.
Kiwepesi tu. Nataka kujua hicho kimwanamke ni kinani kwanza chenye hata hakieleweki. Yaani huoni hata na watu basi hata wakuja kunifananisha na mimi.
Sikia, naomba unielewe. Okay. Mimi nitakwambia. Lakini naomba twende ndani. Sikia. Mimi nakuelewa sana, lakini hivi tulivyosimama hapa ni hatari. Wewe ni mke wa mtu. Sikiliza. Naomba nielewe basi. Sawa. Sofia, nitakueleza kila kitu. Twende ndani. Ndio, kila kitu nitakwambia.
Unipe majibu yanayoeleweka.
Sawa, nitakwambia. Njoo ndani.
Siku zinakwenda, siku zinarudi, toka umeondoka bado hujarudi mama. Usiku mimi silali na kuwaza Sofia, nimehamisi maviazi ukali na bamia. Usiku mimi silali na kuwaza Sofia, nimehamisi maviazi ukali na bamia. Sofia, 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 Sofia. Sofi, hivi kweli umeamua mke wangu kuondoka? Umeniacha mwenyewe, mimi nateseka. Mimi bado nakupenda mke wangu. Popote ulipo Sofi, nakuomba unifikirie na mimi.